Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walan tarda 'anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa qala 'azza min qa'il, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Sadaqallahu al-azim. Maashara al-muslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha pamoja katika ibada ya Ijumaa, si kwa sababu nyingine ila ni kutekeleza yale ambayo Mola ametuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Mola ameyakataza Jalla Jalaluhu. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kabla ya kutumilizwa, Mwenyezi Mungu alikuwa ameichukia ardhi na walioko kwenye ardhi wakati ule. Aliwachukia waliomo katika ardhi kwa sababu kila mmoja katika wao alikuwa yuaabudu kile ambacho aona kuwa chastahiki kuabudiwa. Kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwatumilizwa, watu walikuwa katika upande wa aqida na ibada. Watu walikuwa kila mmoja ana upande aliyoshika. Katika wao kuna watu ambao ilikuwa wameshikamana na vitabu vilivyotangulia. Hawa ni Mayahudi na Manaswara. Wale walikuwa wameshikamana na Taurati na wale wengine walikuwa wameshikamana na Injili. Katika wao kuna watu ambao hawa hawa walioshikamana na Taurati na Injili, kuna ambao walikuwa wamevibadilisha vitabu vyao, wameongeza mambo yasiyokuweko au wamepunguza mambo ambayo yalikuweko. Mayahudi, haswa Mayahudi, walikuwa katika kitabu chao imma Wamepunguza mambo ambayo yalikuwa yako, au walikuwa wameongeza mambo ambayo hakuna. Namna hiyo hiyo Manasara ndivyo walivyokuwa kipindi Mtume Muhammad alayhi salamu yuwatumilizwa. Kuna baadhi ya watu wakati Mtume Muhammad yuwatumilizwa, wao hawakushikamana na Taurati wala hawakushikamana na Injili. Wao waliabudu kile ambacho waona kuwa ni kizuri kuabudiwa. Baadhi yao waliabudu masanamu, baadhi yao waliabudu mawe, baadhi yao waliabudu wanyama, na kila mmoja akiona kitu cha stahiki kuabudiwa alikuwa akikiabudu. Baadhi yao waliabudu mpaka vyakula. Kuna baadhi ya katika tarikhi ukiangalia, baadhi yao waliabudu mpaka tende. Mtu aichukua tende amtengeza ni Mungu na yuiabudu tende kama ile. Mahodari waliojaribu katika hawa wenye kuabudu masanamu, mahodari katika wao ni wale ambao hawajui waabudu nini, lakini walikataa kuabudu masanamu. Hawa ni watu walikuwa wamesoma kidogo, wakaona ya kuwa kuabudu masanamu haifai, lakini suali walilokuwa wakijiuliza, tuabudu nini? Hawajui kitu cha kuabudiwa. Kwa hivyo wameacha kuabudu masanamu, lakini na chengine cha kuabudiwa hawana. Hawa ni kina Waraqat ibn Naufal na mfano wao. Hawa ni watu walikuwa waona wao kwamba kuabudu masanamu haifai, lakini na kipindi chao ilikuwa tauhidi haijakuja, Mtume Muhammad hajatumilizwa, ili waweze kujua ya kwamba ikiwa hatuabudu masanamu basi tuabudu ni hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauongoza ulimwengu, akawatoa ulimwengu katika giza hili kwa baraka ya Mtume Muhammad. Akatumilizwa Mtume Muhammad, akawaonyesha wale walioshikamana na kitabu, Mayahudi na Manaswara, akawaonyesha kuwa nyinyi muko katika upotevu. Kisha Mtume akawageukia Waarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, akawaonyesha ya kuwa nyinyi muko katika upotevu. Kisha Mtume akawageukia wale waliokuwa wametweshea, hawana Mungu wa kuabudu wala hawajui waabudu nini. Mtume akawaonyesha kwamba ibada ya sawa, ibada sahihi ni hii. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salam alitumilizwa akausafisha ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayagawanya makundi wakati ule, na mpaka leo akayagawanya makundi ni matatu baada ya kutumilizwa Mtume. Makundi haya matatu Mwenyezi Mungu aliyataja katika Suratul Fatiha, makundi ambayo kila siku tukiswali na kila ibada ni lazima sisi tuyataje haya makundi matatu. Mwenyezi Mungu akatuamrisha kundi moja tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze, makundi mawili Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Ihdina sirata almustaqim. Hili ndilo kundi la kwanza ambalo sisi ni jukumu letu kumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kundi hili. Makundi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuwataka tujilinde na yeye asituongoze nayo ni yale makundi yaliyofuatia, ghairi almaghlubi alaihim wala dhalin. Kundi la almaghlubi alaihim ni kundi la Mayahudi, wala dhalin ni Manaswara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka sisi tushikamane na Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini iliyonyooka, ndiyo dini ambayo mtu akishikamana nayo huwa ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mayahudi na Manaswara dini zao ni dini ambazo kwamba ni kidiku, ni dini ambazo kwamba zina nuksani, ima kumepunguzwa au kumeongezwa katika vitabu vyao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatuletea Qur'an, ndugu zangu, Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuonyesha ni kwa nini Mayahudi wamekasirikiwa. Ukisoma ayati mbalimbali ndani ya Al-Qur'anul Karim utaona kwa nini Mwenyezi Mungu ana hasira na Mayahudi. Mwenyezi Mungu ana hasira na Mayahudi kwa sababu Mayahudi waliujua ukweli wa Mtume Muhammad na hawakumfuata Mtume. Hakuna watu wazito mbele ya Mtume Muhammad kusilimu kama namna walivyokuwa Mayahudi wakati Mtume akiwafanyia dawa. Na ukisoma katika athar utaona athari mbalimbali. Ukisoma katika Safwatu Tafasir, wakati akizungumza masala ya Mayahudi ametaja hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yasema, law amanat bi asharatun min alyahudi la amanat alyahudu kulluhum, lau ningeliaminiwa na Mayahudi 10 tu, Mayahudi wote wangeliniamini. Ina maana Mtume Muhammad katika da'wa yake miaka 23, Mayahudi waliomwamini wakati Mtume yuko hai hawafiki Mayahudi 10. Na sio kwamba ukweli hawaujui, walikuwa waujua, lakini walikuwa wakimkataa Mtume Muhammad. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali akaonyesha kwamba amewakasirikia. Mwenyezi Mungu atuambia katika baadhi ya hizo aya, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, amwambia Mtume, nipe habari ya wale watu ambao wamewatukua wale waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu ambao ni Mayahudi, wakawafanya ni marafiki zao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia, dhuribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin minan nas waba'u bighadabin min Allah. Kwa hivyo ukiangalia aya mbalimbali kwenye Qur'an zathibitisha kwamba Mayahudi ni watu ambao wana hasira na Mwenyezi Mungu, ni watu ambao sura yao utaiona ni sura ya izzi, lakini batini yao Mwenyezi Mungu amewapa unyonge, amewapa udhalilifu. Manaswara Mwenyezi Mungu amewasifu akasema ni allalina, wamepotea, kwa sababu ni watu ambao wakielezwa haki, ni watu ambao wakionyeshwa msimamo wa sawa ni wepesi kuingia katika Uislamu. Latajidanna ashadda nnasi adawatan, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba watu ambao wanachuki zaidi na Waislamu ni Mayahudi, na watu ambao kidogo wako karibu na Waislamu kwa mapenzi ni Manaswara. Na ndiyo ukisoma katika tarikhi wakati wa Mtume Muhammad, wengi waliomwamini Mtume Muhammad ni watu moja kati ya sampuli mbili. Imma ni mtu ambaye alikuwa hana dini kabisa, alipoupata Uislamu kwa Mtume Muhammad akashikamana nao, au ni mtu ambaye alikuwa ni Mkristo, aliposikia kwa Mtume uongofu akaacha Ukristo akashika Uislamu. Hii ndio hakika tarikhia. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaiti kwamba ni wamekasirikiwa. Mwenyezi Mungu asema hawa wamepotea. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih Isa ibn Maryam. Zote hizi aya za kuonyesha ya kwamba hii ndiyo itikadi yao, lakini wakilinganiwa billati hiya ahsan, wataacha mwenendo wao, wataingia katika dini yetu ya Uislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, haya yote tunayazungumza twakusudia nini? Twakusudia ya kwamba njia ni tatu: Uislamu, Uyahudi, Unaswara. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho aliyotufundisha kupitia kwa Al-Qur'anul Karim Ni kwamba haya makundi mawili yaliyobakia, Mayahudi na Manasara, bidii yao kubwa, jihadi yao kubwa ni Waislamu waache Uislamu wao waelekee katika mila zao Mayahudi na Manasara. Na katika aya mbalimbali Mtume akatahadharishwa sallallahu alayhi wasallam kwamba siku utakapoacha as-siratu al-mustaqim ukajaribu kupondokea katika mila zao, basi Muhammad wewe ushapotea. Na hii ni kawaida ndugu zangu Waislamu. Ad-Doktor Muhammad Al-Arifi katika kitabu chake Istamti' bihayatik, wakati akizungumzia masala ya athabat ala al-haqi, asema mwanamke mzinifu hutamani wanawake wote wawe ni wazinifu. Asema mwizi hutamani watu wote wawe ni wezi. Kisha akaandika kiswa kilichotokea wakati wa Sayyidina Umar. Asema Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake alikuwa na ada ya kutembea tembea usiku na kuangalia hali ya Madina kama imetulia. Siku moja katika kutembea akaingia katika nyumba, akawaona watu, akasikia sauti za ulevi ndani ya nyumba ile. Alikuwa na kijana wake Aslam, akamwambia Aslam, hii nyumba itie alama, tusiingie ndani, lakini itie alama, ipige X hii nyumba. Asubuhi nataka nijue wanaoishi hii nyumba na kwa nini walikuwa wakizungumza sauti za kilevi. Aslam akachukua akaitia alama ile nyumba, akaipiga X. Sayyidina Umar wakati yuwaondoka, mwenye nyumba akahisi kwamba mlangoni kuna watu. Wakati akiondoka akafungua mlango, akiangalia mlangoni akaona kwamba nyumba yake imepigwa X, na akimwangalia anayekwenda ni Sayyidina Umar na Aslam, akajua hapa pana jambo, afanye nini? Achukue kifutio afute ili watu wasijue, au afanye nini? Yule bwana hakufuta, akatafuta kaa na yeye zile nyumba za pale majirani zote kwenye milango akazipiga X. Sasa Sayyidina Umar atajua nyumba ni ipi? Dr. Muhammad Al-Arif baada ya kuandika hichi kisa akasema, angalia, huyu alikuwa ana uwezo wa kufuta ile rangi watu wasione, lakini kwa sababu yuwataka mtaa mzima uonekane kwamba ni mutahamina, mtaa mzima uwe katika tuhuma, aliamua achukue choki nyumba zote azipige X kama nyumba yake, na ni kweli hakujulikana. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu watukufu wa Islam, aliyepotea huwataka watu wote wapotee, ili watu wakipigiwa mfano asipigiwe mfano peke yake, aambiwe na hata kina fulani pia wamo. Na ndiyo Uislamu leo ukatwambia kwamba ni makosa Muislamu kuyafanya mambo au kushika mila za Mayahudi na Manasara, kwa sababu Mayahudi na Manaswara furaha yao ni kuwaona Waislamu wameacha yao wafuata yale ya kule ambayo wale wanayo. Kuna kisa wamekitaja baadhi ya mufassirin, na hata katika Muhammadur Rasulullah Sheikh Muhammad Ridha amekitaja, ingawaje baadhi ya muarikhina wamekikataa, lakini na baadhi ya muarikhina wamekiandika kisa kama hichi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekitaja kisa hichi katika ile aya, wama arsalna min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu, mpaka mwisho wa aya. Wasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremshiwa suratul Najmi, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Mtume ile sura alikuwa akiisoma katika Al-Kaaba. Wakati yuaisoma alipofika wa manata thalithata al-ukhra, baadhi ya muarikhin wasema Mtume akateleza akasema tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Alipoyataja yale masanamu Mtume akaandika maneno, muarikhina wasema Mtume akatamka maneno kama haya, tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Mtume alipoimaliza suratul Najmi, aliposujudu, wakasujudu Waislamu mpaka makafiri pia na wao wakasujudu, kwa sababu leo masanamu yao yametajwa vizuri. Jibrili akamteremkia Mtume akamuuliza, hizi tilka Algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Nani ankuteremshia? Sasa huu ni mfano ikhwata alislam kwamba zamani Waislamu wanapofanya mambo yanayoafikiana na Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Manasara hufurahi kuona Waislamu kwamba wana yao, lakini wameyaona yetu ni mazuri mpaka wakaacha yao wakafuata yetu. Sasa muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu gani katika masala haya? Aya mbalimbali. Walaqad ataina bani Israila alkitaba walhukma wannubuwa. Usome hizi aya, Mwenyezi Mungu asema warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala alalamin. Endelea mwisho mpaka Mwenyezi Mungu amwambia Mtume thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Muhammad, tumekupa sheria sisi, tumekupa manhaj, tumekupa mwelekeo. Fuata manhaji yako, fuata sheria yako, fuata mwelekeo wako. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya watu ambao hawajielewi. Soma aya nyingine, Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume Muhammad, wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilm. Soma aya nyingine, Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume, walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwaahum min ba'di ma ja'aka min alilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Ukifuata mila zao Muhammad, hakuna atakayekutetea na adhabu ya Mungu wala hakuna atakayekunusuru na adhabu ya Mola Jalla Jalaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyazungumza maneno haya katika hadithi mbalimbali alikuwa akituhakikishia latattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwan bihadhwin. Mtume atuambia nyinyi mtakuja kufika wakati mtafuata mwendo wa watu wale ambao kwamba wametangulia. Mtume akikusudia Mayahudi na Manasara. Mtume akawaambia masahaba hadhwan bihadhwin wa na'lan bina'lin, kiatu kwa kiatu, hatua kwa hatua. Masahaba akamwambia Mtume, alyahudu wan nasara ya Rasulullah, hawa wanaowakusudia kwamba tutakuja kuwafuata ni Mayahudi na Manasara. Mtume akawaambia faman idhan, ikiwa si Mayahudi na Manasara nkina nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam yote haya ndugu zangu ameyazungumza, bali Mtume amezungumza kubwa zaidi. Mtume asema mtafuata mwendo za Mayahudi na Manaswara mpaka mkisikia kwamba kuna Yahudi au Naswara amelala na mamake, na nyinyi Waislamu mtajaribu kulala na mama zenu. Kwa nini mwalala na mama zenu? Kwa sababu kuna Mayahudi na Manaswara wastarehe na mama zao. Sasa na sisi tutakatuwafuate. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi mbalimbali, jambo lolote ambalo kwamba limefanywa na Mayahudi, Mtume lazima abadilishe ili kusitokee mushabaha kati ya Waislamu na wao. Angalia Mtume alipoingia Madina, alipowakuta watu Mayahudi wafunga Ashura, Mtume akawauliza kuna nini? Wale wakasema twafunga kwa sababu ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa Nabii Musa, tarehe 10 ya Muharram. Mtume akawaambia nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Lakini Mtume alifunga tarehe 10 peke yake. Mtume aliamrisha tuanze Tasua. Ile Tasua wanazuoni wasema ni mukhalafatul yahud, ni kwa ajili ya kuwa khalifu Mayahudi. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipojiliwa na yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri na mambo ya kifaulu nitachinja ngamia Bwana. Bwana ni sehemu maarufu. Nitachinja ngamia Bwana. Ni nadhiri. Nadhiri hutekelezwa. Lakini Mtume alimuuliza swali moja. Alimwambia hapo Bwana, hal kana fihi idun min a'yadi al-yahudi wan nasara? Je, katika hapo mahali Mayahudi na Manaswara walikuwa wakifanya idi zao? Akamwambia Mtume la.
Mtume akamwambia, je, hapo Buwana kulikuwa na sanamu lao wenyewe wakaenda wakilisherehekea? Yule bwana akamwambia Mtume, la, hakuna. Mtume akamwambia, inhar, nenda ukachinje ngamia wako. Lau yule bwana angelimwambia Mtume, ya Rasulullah, pale Buwana Mayahudi walikuwa wakisherehekea idi zao, Mtume angelimwambia kachinje mahali pengine, nadhiri yako itatekelezeka. Lakini Mtume lengo la kumwepusha huyu bwana mpaka kumuuliza maswala haya, kwa sababu Mtume hataki kuwe na mushabaha baina almuslimina wa baina alyahudi wan nasara, kusiwe na kufanana. Sisi ndugu zangu ni watu wa manhaji. Ndugu zangu, tukizungumza Uislamu msione twazungumza swala tano peke yake. Tukizungumza Uislamu msione twazungumza swaumu peke yake. Tukizungumza Uislamu msione twazungumza hija. Tukizungumza Uislamu twazungumza manhajun wa sharia, twazungumza aqidatun wa manhaj, twazungumza aqida, twazungumza na njia, mwelekeo wa mtu kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, tuko katika masiku ya sherehe, masiku ambayo tuna sherehe zilikuwa za Krismasi, kuna sherehe nyingine tukasikia za Boxing Day, watu kupeana mazawadi. Kesho kutwa zitakuja sherehe za mwaka mpya. Ajabu ni kumuona Muislamu ambaye ni mtu wa aqidatun wa manhaj, zinapofika siku zake yeye haoni kwamba zina dharura kusherehekea, lakini zinapofika siku hizi ukamuona Muislamu hapati usingizi, ukamuona Muislamu yuwafanya takhtit, yuwapanga vipi atasherehekea masiku haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yale aliyotwambia kwamba kutafika wakati mtawafuata Mayahudi Manaswara unyayo kwa unyao, ndugu zangu Waislamu, ni kama kwamba Mtume auzungumza ulimwengu huu ambao leo sisi tuko nao. Ndugu zangu Waislamu, tuna mwaka mpya wa Kiislamu sisi. Kila tarehe mosi Muharram ni mwaka mpya wa Kiislamu. Leo lau twawauliza baadhi ya Waislamu kwamba mwaka wa Kiislamu tuko mwaka gani, si wengi wanaojua kwamba leo tuko mwaka wa 1440, si wengi wanaojua. Wakati hii mwaka 1440, ndugu zangu, si mipango, si mipango, ni dini, ni Uislamu. Someni hii aya, inna iddata shuhuri inda Allah, inna iddata shuhuri inda Allah. Hii miezi 12, sijui Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thaniya, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hii ni miezi iko kwa Mungu. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa tutaacha ya Uislamu tukaona hayatufai, basi na hayo mengine tunayoona yatufaa pia hayatufai zaidi. Leo ndugu zangu utashangaa mpaka yani watu walivyoathirika na hii miezi mingine, utaona mpaka zile ahkam dinia watu watakawazifanyia irtibati na masala ya Januari na Februari. Hii ni miezi, hatusemi kwamba ni haramu kuitaja wala ni haramu kuitumia, ni halali tulipane mishahara, ni halali tuhesabiane siku zetu, lakini hukumu za kidini. Hebu niambie ndugu zangu, ukitaka kuhesabu eda ya mwanamke aliyefiliwa na mume kwa Januari na Februari na Machi, Mwenyezi Mungu asema akae arba'ata ashhurin, akae miezi 4 na siku 10 eda yake. Ukitaka kuhesabu kwa Januari na Februari na Machi, hauoni kwamba utapotea katika ahkam? Ni lazima ili uipate hisabu kisawasawa, ili uipate hisabu kikamilifu, ni lazima eda ya mwanamke aliyefiliwa au mwanamke aliyeachwa iende kwa mwezi wa Muharram, iende kwa Safar, iende kwa Rabiul Awwal, iende kwa miezi ya Kiislamu. Haihisabiki kwa miezi hii mingine. Kwa hivyo sisi ndugu zangu ni watu wa aqidatun wa manhaj.
Waislamu ndugu zangu, narejelea aya Mtume Muhammad aliyoambiwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala in ittaba'ta ahwaahum, Muhammad ukifuata matamanio yao, ukifuata mipangilio yao, ukifuata njia zao, ukifuata mwenendo wao, basi uelewe malaka min Allahi min waliyin wala nasir. Haya maneno yuwaambiwa Mtume kwamba hatonusuriwa wala hana rafiki yoyote atakayemtetea. Mimi na wewe ambao kwamba tumejaa madhambi usiku na mchana, mimi na wewe ambao kwamba swala zetu zenyewe ni mushkili, mimi na wewe ambao kwamba pengine leo alfajiri hatukuswali, mimi na wewe ambao kwamba Qur'ani twaifungua Ramadhani mpaka Ramadhani, tunapofuata mwendo wa Kiyahudi na Nasara, watarajia ndugu yangu Muislamu ni nani atakayetuokoa? Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni sherehe za pita hizi, lakini kaeni mkijua kwamba sisi Waislamu ni ahlu aqidatin wa manhaj, ahlu aqidatin wa manhaj. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Aambiwa Mtume Muhammad, wewe tumekujalia, tumekupa sheria min al-amri. Tafsiri yasema min al-amri, katika jambo la dini tumekupa sheria yako, tumekupa manhaji yako, fattabi'aha, fuata hii sheria yako, fuata akida yako, fuata manhaji yako, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya watu ambao kwamba hawajui. Waislamu ndugu zangu, nimalizie hotuba yetu ya Kiswahili katika masiku haya ambayo leo twapitia mpaka kumaliza huu mwaka mpya ambao tuko nao, tuingie mwaka mwingine. Twasikia nidaat za starehe mbalimbali. Mara twasikia magari kuna wasanii waja, mara twasikia magari kuna wasanii wameingia, ambao kwamba waendeleza ufuska, waendeleza uchafu, waendeleza masala ya uzinifu, waendeleza masala ambayo kwamba hayana nidhamu, hayana adabu, hayana sheria. Ndugu zangu Waislamu, tukaeni tukijua sisi ni ahlu aqidatin wa manhaj. Yale ambayo kwamba watu wayafanyia diayati, sisi hayatuhusu. Kuje wasanii hata 100, ikiwa wasanii hao ndani hakuna qala Allahu, ndani hakuna qala Rasulullah, basi tueleweni kwamba wale wana yao na sisi tuna yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu atutengezee dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tubakie katika manhaj ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.